Wanamuona mtaani huko anaingia mpaka humu ndani. Umefanyaje mwanangu wewe? Umefanyaje mwanangu wewe? Namtaka mwanangu, ifungwe hii nyumba hii basi ikae peke yake.
Mama.
Name of Jesus, I command you. I command in the name of Jesus. In the name, in the name of Jesus.
Mama!
Queen, usiniogope Queen. Queen, najua sina nafasi kwako, lakini naomba nisaidie. Nateseka. Nateseka, naomba nisaidie.
Unafunga mlango ufunge.
Nahisi unaji. Wewe sikiza nikwambie. Hapa sio kwako, hapa sio kwako. Hebu toka hapa.
Unafunga mlango.
Hebu wewe tulia, hebu tulia. Hebu tulia wewe.
Hapa tuelewane vizuri, hapa tuelewane vizuri.
Subiri, subiri. Hebu tuacheni, mwacheni, mwacheni. Wewe hapa sio kwako. Hapa si katafute vya kwako.
Funga mlango. Funga mlango.
Funge mlango niende wapi?
Unafunga mlango ufunge.
Niende wapi?
Wow, mtoto atamuumiza huyu.
Hii nyumba ni ya kwangu mimi na sogea.
Eh?
Sogea nakwambia.
Wewe anapo eh?
Sitani. Sitani.
Unafunga mlango ufunge.
Sikilizeni niwaambie.
Wewe acheni.
Hii nyumba hii ni ya kwangu mimi na mume wangu. Unajua nimeitafutaje?
Umetafutaje?
Kuna mtu akuja kumwagilia maji.
Kuna jasho lako hapo? Jasho lako.
Sikiliza nikwambie.
Umemua kaka yetu wewe.
Nimemuua mimi.
Eh.
Nimemuua mimi.
Umemua kaka yetu ndio.
Hamjitambui.
Roho yangu inaniuma sana. Mwanangu nimemzaa mwenyewe, watu wanamuona mtaani huko anaingia mpaka humu ndani. Umefanyaje mwanangu wewe? Umefanyaje mwanangu wewe? Namtaka mwanangu, ifungwe hii nyumba hii basi ikae peke yake.
Mama,
Ifungwe nyumba hii.
Funga nyumba hiyo.
Unang'ang'ania nini hapa?
mnanichekesha sana. Mama, naomba sikiliza mamangu. Wewe ni mamangu mkwe. Na hilo siwezi kulipinga hata siku hii moja. Lakini mwanao ndo aloniwa mimi kwa sheria. Hamna mtu asonijua hapa kama mimi sio mke wa Popo.
Ni kweli.
Sasa kama mimi ni mke wa Popo, hii nyumba hii haifungwi.
Mwanangu anaonekana mitaani, mitaani mwanangu anaonekana na anaingia humu ndani.
Ndio, ndio.
Kwani wewe umemfanyaje mwanangu? Hebu niambie mama mkwe, mimi sikuelewi.
Anaonekana
Mitaani anaonekana na ndani watu wanamuona anaingia ndani humu.
mtu kafa ndani ya miaka hii miwili. Kwa hiyo kama kafa mama, ukushuhudia msiba wa mwanao.
Hizo siasa bana.
Tena msifanye mkanisababisha mkanikumbusha mimi msiba wa marehemu mume wangu.
Hizo siasa.
Nasemaje?
Siasa bwana.
Mimi nasema
Mama huyu ndo kamu.
Mjomba, mjomba, mjomba ngoja.
mtauana sasa hapo. Hapo mambo mtauana. Mtauana. Hebu nije mimi panga hilo. Nije panga, mtauana sasa hapa. Hapa mwelewane vizuri. Hapa mama wewe.
Vipi?
We mama wewe ufunge mlango.
Wa kwanza umemuua, hawa wamalize. Ni wewe.
Na nitamaliza kweli. Waje hapa eti
Basi
Wewe
watakufunga.
nikate mimi, unimalize mama yako.
wakumaliza una.
Wakumaliza sina, sasa sogeeni.
Mwanangu nayo wewe. Utamtoa tu mwanangu huyo.
Mama hiyo haina haja ya kulia.
Mwanangu mwaka wa pili, lakini watu wanamuona.
Huyu tunadili naye wenyewe.
Baba mchungaji. Mchungaji, naomba. Mchungaji, mimi nimekimbilia kwako, nahitaji msaada wako.
Ndio.
Maana hili jambo limenitokea leo ni mara ya 4 sasa mchungaji.
Jambo gani hilo?
Mchungaji, popo ananitokea sana.
Popo anakutokea wewe ambaye tumemzika miaka miwili iliyopita. Katika mazingira gani? Katika mazingira ya ndoto, katika mazingira ya kiubinadamu, au katika mazingira gani?
Nimekutana naye katika mazingira ya kawaida mchungaji. Na nimekutana naye akiwa anahitaji sana msaada wangu mchungaji. Ananiomba sana nimsaidie.
Anahitaji msaada wako wewe kama binadamu. Hakika mtumishi wa Mungu, ninaweza nikanena mambo mawili katika maisha yetu. Tukirejelea katika maandiko matakatifu, Wafalme 2, maandiko matakatifu yanasema, yasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako, tazama nitakuponya.
Amina.
Hakika unavyomkimbilia Mungu katika shida zako, sisi kama wanadamu ni dhahiri kwamba lazima tuponywe.
Mchungaji, nimekutana naye amevalishwa mavazi meupe.
Jesus. Sanda.
Meupe alafu na ukusoni. Haeleweki mchungaji.
Baba, katika jina la Yesu, kama popo anakuja katika matazamio ya kusema kwamba aweze kukusumbua, ninaweza nikaona kuna shida katika uhai wa popo. Nyie mlikuwa vipi? Maisha yenu yalikuwa vipi? Alikuwa nani kwako?
Mchungaji, mipopo nilikuwa nampenda sana.
Jesus.
Nilikuwa nampenda sana na nilitarajia angeweza kunioa, lakini sikupata bahati ya kuolewa na yeye mchungaji.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba wa Nazareth, ninakukabidhi binti huyu katika mikononi mwako. I know everything you can do because you are the one whom we depend from. Ninaamini kwamba wewe, bila wewe sisi hatuwezi tukafanya kitu chochote. Ninakukabidhi maisha ya binti huyu yawe sehemu ya kuweza kuleta amani, yawe sehemu ya kuleta mwangaza katika maisha yake. E Baba, katika jina la Yesu, tunajiangazia katika maisha yako ili tuweze kuona hili ambalo linakuwa kama fumbo katika maisha yetu. You can let us know everything what we think that is impossible to be known. Name of Jesus. Ninaamini kwamba msaada ni mkubwa, lazima tuangalie kwa nini anahitaji msaada kutoka kwako. Amen.
Amina.
Naomba tuende.
Anko huyo aondoke huyo.
Huyo aondoke, aondoke Anko huyo aondoke bana.
Mjomba, kabla hujaongea huyo aondoke, aondoke.
Sikiliza, unajua mgogoro umeshakuwa muda mrefu hapa tukilumbana. Suluhu hazipatikani. Wewe unang'ang'ana hapa kwamba uondoki. Hawa wanataka wewe uondoke. Mama mtu anataka wewe uondoke. Wewe peke yako kama nani?
Kama nani? Kama mke wa marehemu.
Kwa hiyo katika kama mke wa marehemu ina maana kwamba subiri Kwa hiyo kama
Muuaji, nimemuua nani?
Kaisha kimya.
Kama muuaji na wewe nitakuua. Ukaa ukijua na wewe nitakuua kama muuaji.
Umeona? Umesikia? Umesikia kauli?
Mume wako yuko wapi? Sasa kama mume wako amefariki, wewe unabaki hapa kufanya nini? Kwa sababu hauna familia,
mimi kama mke
Mke, una mtoto, una familia, una nini?
Wewe mtoto kitu gani? Mtoto gani? Wewe unajua Wewe unajua mayai?
Nyumba tumeikuta tu hapa. Mayai. Unaona nini?
Mjomba, wewe ni mtu
Huyu atoke wanko.
Tulia. Tulia. Tulieni.
Tumtoe.
Mjomba, mjomba, sikiliza.
Unajua hapa mpaka Subiri, Niache kwanza.
Mjomba, sikiliza. Sikiliza mjomba, nikwambie. Nisikilize. Hivi wewe mjomba, Subiri.
Nimeshakaa muda mrefu. Nishakaa muda mrefu. Wewe sikiliza.
Mjomba, sikiliza.
Watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu. Hapa mimi huyo. Sisi kama wanadamu hatuwezi tukapigana hivi vita. Ninaamini kwamba Roho Mtakatifu atakuja kutenda. In the name of Jesus, I command you.
Uko tayari mama? Tia nia yako, omba vile ambavyo unataka. Hapo huyo ndio kasodo msodo la wana. Mteueni Matori, Matori wa Matori. Popo, popo huyu leo namuinamisha hapa. Anapotoka hapa huyu, akifika kule, basi ni maandalizi ya msiba na mazishi. Mama, nimemaliza kazi yako kuifikisha kwa mizimu. Ai, peo yedie, peo yedie. Yenda unauye, peo yedie, peo yedie, yenda unauye, kitonga e, ah, yenda unauye.
In the name of Jesus. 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 Leta pepo katika maisha yako. Leta pepo katika maisha yako. Mrudishe. I command you in the name
Jesus. In the name of Jesus. Fire! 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 In the name of Jesus. I command you.
Kwa nguvu za Mungu.
Mrejeshe popo katika maisha yake.
Mwanangu arudi kwa
Mfungulie popo katika maisha yake. Fire! Fire! In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire! Command everything. I command in the name of Jesus. I command the name of Jesus. Mrate! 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 In the name of Jesus. Mrate! Mama, rejea mwana wanao kwa mara nyingine. In the name of Jesus. Kuwa na nguvu. Simama. Simama. Mungu katenda miujiza. Simama mwana mwanao. Simama mwana mwanao. Simama mwana mwanao.
Kaka.
Mwana mwanao.
Simama mwana mwanao.
Vitu mwanangu. Mimi nilikuwa na wasiwasi huyu. Huu kitambo tu. Huu kitambo.
Naomba tu. Mama, pata nguvu. Pata nguvu. Ni mara nyingine.
Mshikie bi mkubwa.
Ni mara nyingine tena. Mara nyingine tena.
Mshikie bi mkubwa vizuri.
Naomba usimguse. Naomba usimguse kwanza. In the name of Jesus, I command everything. I command evil spirit in your body. I command everything. Toka! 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 Leta maji, leta maji. I command you in the name of Jesus. I command you in the name of Jesus. I command you in the name of Jesus. Rejea katika hali yako ya kawaida. Rejea katika ufalme wako. Mtumikie Mungu katika uhai wako. Nyanyuka. Kijana, nyanyuka. Mungu akakukomboa kutoka katika mikono ya shetani.
Bro, kaamka bwana. Mzima. Sio mzima.
Simama.
Sio hapa mzima jamani.
Simama. Mwache. Simama mwenyewe, Mungu kakutendea haki. Simama mwenyewe. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Simama. Simama.
Mwanangu.
Simama.
Unanijua?
Simama.
Unanijua mwanangu?
Simama.
Sogea.
In the name of Jesus.
Nani huyo? Ongea sasa. Wewe ndio baba, ongea.
In the name of Jesus.
Mimi baba yako unanijua? Wewe.
Huyu brother.
Wewe.
Ndugu jamaa na marafiki. Simama. Simama. I command you in the name of Jesus. I command you in the name of Jesus. Naomba niweke hili jambo sawa. Huyu sio kwamba yeye ana uwezo wa kumbadilisha mwanao au ndugu yenu, bali huyu alitumia nguvu za giza, alienda kwa mganga ili iweze kulitekeleza hili. I do command in the name of Jesus. Mungu akukomboe, akuondolee roho ya kishetani, akuondolee roho ya giza. Ubarikiwe na ubadilike kuwa kama uzaliwe upya in the name of Jesus. Ninaamini kwamba Mungu ametenda miujiza. Ninashukuru watumishi wa Mungu. Mimi ninaomba nimshukuru huyu binti, maana ameangukia miguu yangu akiwa anahitaji msaada baada ya kukutana na popo mara ya 4, akahitaji usaidizi wangu. Naamini mimi ni mtumishi wa Mungu.
Huyo na maji. Kuna maji, kwa kiu.
Nguvu anazo.
Nguvu anazo.
Naamini kwamba Mungu ametenda miujiza.
Bakuli blaza, bakuli
Sisi kama wanadamu tunatakiwa tuamini Mwenyezi Mungu kwamba anaweza akatubadilishia maisha yetu. Ila mimi ninashukuru, mimi muda wangu sasa wa kufika kwenda kutoa huduma sehemu nyingine. Asanteni sana.
Baba mchungaji, usiniache.
Mchungaji.
Usiniache mchungaji, mume wako ataniua, si watu
Huyu atoe kila kitu chake humu ndani. Huyo ondoka naye sasa, tumuhitaji mchungaji.
Mimi naondoka.
Tunakuomba kwanza, asante kwanza, tunashukuru. Ila huyo ondoka naye.
Mimi naondoka hapa.
Au mwache ankali tuishi naye bwana, mwache huyo.
Sikai mchungaji, wataniua. Mchungaji, nakuomba, nakuomba.
Naomba nisikilize.
Anapiga magoti.
Naomba nisikilize.
Huyu mwache huyu tuishi naye huyu.
Nguvu ya Roho Mtakatifu kama imekuongoza hivyo, mimi ninaweza nikasema kwamba unatakiwa ulielewe.
Mimi na hasira naye sana huyu.
Unavyotenda ubaya katika maisha ya kiulimwengu, lazima watu wanaweza kuchukua sheria mikononi na wakalipa baya.
Sasa
Ila ninaomba mama,
Ni vishawishi tu.
Vishawishi vya wapi wewe?
mke wako ameahidi kwamba anaona
Eti vishawishi unamuelewa kweli?
Bwana, mwache aondoke huyo.
Mwache aondoke bwana, tumtaki.
Mgogoro umeisha.
Wewe ondoka, njia zangu
usipoondoka naye mimi nitamng'ang'ania, nitakufa naye.
Huyu mkubwa huyu njia zangu anazijua, huyu niachie.
Mpaka sasa hivi na hasira naye, hata nikimwangalia hapa natamani nimlukie na kuheshimu wewe tu.
Mama huyu mwache, huyu njia zangu anazijua vizuri.
Hii familia. Kwa sababu huyo ni mkwe wako, huyu ni mume wako. Omba msamaha ili kwamba unapoelekea katika maisha mapya ya kumtumikia Mungu uwe katika roho safi.
Mimi naishi nayo.
Omba msamaha, acha familia kama unavyoona kwamba huwezi kuendelea katika familia hii, waache huru, waache waendelee na maisha yao, na wewe nenda ukaendelee na utumishi wa Mungu, nenda ukafanye mambo yako, ukirejelea kwamba Mungu amekubadilisha.
Ndio mwenyewe.
Ndio mwenyewe huyu bwana.
Ya kupasa kuomba msamaha.
Mama, mimi naomba unisamehe.
Uchawi upo kweli.
Uchawi upo. Sio akili yangu, ni vishawishi tu marafiki.
Vishawishi wapi huyu vishawishi?
Nashukuru nimepata mwanangu kwa nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Wewe nenda. Ukiniona nimekusamehe.
Naomba msamaha kwa familia wote.
Wewe nenda, wewe nenda bana, wewe nenda.
Wabariki ndugu, waweze kubariki ndugu, waweze kukaa kwa amani, waweze kutenda yaliyo mema, na msimamie mtumishi wako ambaye ameweza kuliibua hili katika maisha haya, aweze kuokoka na aweze kufikia katika hali halisi, na ukabidhi na mtumishi wako uliyemrejesha katika hali ya kidunia, uweze kumpigania, uweze kumwepusha na mabaya yote, ili aweze kukwepa kila kitu ambacho kinaweza kukamkuta katika maisha yake. In the name of Jesus, amen.
Asante.
Mama Mama, Popo karudi.
sana mchungaji.
Popo karudi.
Popo karudi.